Hivyo basi tusijiangalie tu sisi wanawake kwamba tunaweza. Wanawake hapana. Hivi unafikiria ndugu yangu, nikuulize swali, wewe unanitizama. Shetani angemfuata Adamu, Adamu angekula tunda? Adamu angekutana na shetani? Ninavyowajua wanaume, angemwambia anza kula wewe kwanza hilo tunda. Hata wanaume wanapitia changamoto nyingi sana majumbani. Mume wako amekukosea kidogo, unamnyima tendo la ndoa wiki. Mwambie tu kweli ni kwamba tunatakiwa wanawake tubadilike. Tutasikiliza kitchen party mpaka za wazungu. Tunawajengea nini watoto wetu wa kike wanaokuwa? Wawachukie wanaume? Wachukie kuolewa na wanaume kwamba wanaume hawafai? Hapana, mimi ninachokisema kama mwanamke ninayetetea wanaume, wanaume wapo na wapo tu na wapo sana, wa kujenga familia wapo sana. Leo ni siku nyingine tena, Avi mtetezi wa wanaume, niko mbele yenu. Nawakaribisha sana wasikilizaji na watazamaji katika kipindi changu kipya kabisa, kipindi changu kizuri kabisa tunachomwongelea mwanaume. Karibuni sana. Tunaendelea kuambia tu kwamba kipindi changu kisikilize na ukitizame, ni kizuri sana, kitakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Leo ninaongelea tabia za wanaume. Wanawake wengi huhangaika sana juu ya hawa wanaume. Mwanaume ni nani? Nimfanyia hivi mume wangu, nimfanyia hivi mume wangu. Ninachotaka niwaambie wanawake wenzangu, mwanaume ni kiumbe ambacho hakina mambo mengi kama tunavyofikiria. Ninataka nikwambie wewe mwanamke unayenisikiliza, ndugu yangu, mwanaume hataki makeke yaliyo mengi. Mwanaume anachohitaji ni heshima, adabu na usikivu. Na kingine nikwambie mwanamke mwenzangu unayeniangalia sasa hivi, mwanaume hataki mwanamke anayeongea sana. Nikuongezee tena nyongeza nyingine, mwanaume anahitaji mwanamke anayemsikiliza. Na nikuongezee jambo lingine, mwanaume hata kama amekosea, tafuta namna ya kuweza kumuelewesha ama kumkosoa, iwe ni namna yenye akili sana. Usimkosoe mwanaume kama mtoto mdogo. Kwa nini nimeamua kuyasema hayo? Nimeyasema hayo kwa sababu ninayaona kwenye jamii yanaendelea. Unakuta mwanamke ana mume wake, anahangaika, maji ya iliki, maji ya karafuu, maji ya mdarasini, anampelekea mume wake bafuni aoge. Hivyo vinatupotosha, hivyo vinatudanganya. Na hizo kitchen party mnazopewa huko zinatupotosha na zinatudanganya. Unaweza ukamwekea mwanaume maji ya iliki akaoga, ndio akayaoga kabisa, maji ya mdarasini akayaoga, lakini kama una heshima kwa mume wako ni kazi bure. Unapoandaa hivyo vitu, vifanye kweli kuongeza mahaba, kuongeza kukubarika kwa mwanaume kwamba da, mke wangu bwana ananiosha maji ya iliki. Lakini zingatieni sana adabu na heshima. Hawa watu wanahitaji sana adabu na heshima. Unamheshimu vipi mume wako? Unampaje adabu mume wako? Adabu gani ninayoongelea hapa? Adabu ninayoongelea hapa, hakuna mwanaume yeyote anahitaji kudharauliwa. Hakuna mwanaume yeyote asiyetaka heshima. Kila mwanaume unayemuona, hata angekuwa mtoto mdogo, anahitaji kuheshimiwa, sababu ni mwanaume. Nakuja kwenye swala zima la kuongea, unakuta mwanamke unaongea hata kama mume wako amekukosea, mwanaume anaingia ndani, hata hajaweka begi unaanza kumfokea, hata hajala chakula unaanza kumfokea, unamsema, amepanda kitandani unamsema. Haina mantiki, haileti. Mwanaume hapendi kelele. Utamuona ilikuwa anataka kuvaa nguo kulala, ananyanyuka kitandani anaenda kukaa sebleni. Na kuna wanawake wengine anamfuata huko huko sebleni, anaanza kumsema, anamsema mtoto wa watu, anamsema. Sasa kinachofuata hapo, yule mwanaume anashindwa kulala, anaenda mziki. Uko mziki anakoenda, unamtafutia shida nyingine, unamtafutia matatizo mengine. Mume wako amekukosea, mwanamke mwenzangu, kaa naye chini, sema naye. Mwanaume akosei.
Hilo ndio mnatakiwa mjue wanawake. Mwanaume akosei, mwanaume ni kama yai, mwanaume ni kama mtoto, mwanaume ni kama ua. Kuna maua mengine ndugu yangu kwenye kelele hayakai, yananyauka kabisa. Hivyo basi niwaambie tu ndugu zangu, mwanaume ni kama pesa. Hata pesa kwenye kelele, pesa haitulii. Utasema umelogwa, utasema umechawiwa, hakuna. Tupunguze midomo wanawake, tunaongea sana. Wanaume wanatuona hatufai. Unaweza ukamsakama mwanaume na maneno akaona cha kufia nini? Ngoja nitafute bi mdogo. Hajui, hapati msaada. Hivyo basi niwaambie tu ndugu zangu, mwanaume anachohitaji ni utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi. Tulia hata kama umesikiliza maneno. Wanawake walio wengi tunaamini sana ya kuambiwa kuliko vitendo, lakini wanaume hawaamini ya kuambiwa. Wanaume wanataka kuona, wanaume wanataka vitendo. Hivi unafikiria ndugu yangu, nikuulize swali, wewe unanitizama, shetani angemfuata Adamu, Adamu angekula tunda? Shetani alimvizia Adamu hayupo, akamfuata Hawa. Kwa sababu gani? Wanawake wanapenda kusikiliza kuliko vitendo. Lakini inawezekana niseme tu kwa mimi binafsi, Adamu angekutana na shetani, ninavyowajua wanaume, angemwambia anza kula wewe kwanza hilo tunda. Anza kula wewe kwanza, ndo na mimi nifanyeje? Ndo na mimi nile. Hivyo basi wanawake wenzangu, ni washauri tu, tunachotaka hapa ni kujenga, na lengo na madhumuni ya hiki kipindi changu ni kutokomeza vitendo vya ukatili majumbani vinavyoendelea, hasa ikiwa sababu ni wanaume. Tunasikia matukio ya mengi sana sehemu mbalimbali, mwanaume kaua, mwanaume kafanya hivi, mwanaume kafanya hivi. Sio picha nzuri. Mwanaume amekupiga, umeongea naye nini mpaka amefikia hatua ya kukupiga? Mwanaume amekutelekeza na mtoto, ilikuwaje maneno yako, majibishano yako wewe na yule mwanaume mpaka akaamua kukutelekeza na mtoto? Hivyo basi tusijiangalie tu sisi wanawake kwamba tunaweza. Wanawake hapana, hata wanaume wanapitia changamoto nyingi sana majumbani. Nina kesi nyingi sana za wanaume ambazo wanazipitia majumbani. Wanaume hao wananyanyapaliwa, wanaume hao wanapitia wanapitia unyanyasaji wa kijinsia mpaka unasema mwanaume anakusimulia mpaka unasema hiki ni nini? Hebu niambie, mume wako amekukosea kidogo, unamnyima tendo la ndoa wiki, na unaambiwa mwanaume sale yake ni hiyo, ndio iliyofanya kuoe wewe. Kwa mfano, unamnyima wiki kisa tu alichelewa siku moja kuja nyumbani. Kila akikugusa, nenda ulikokuwa juzi, nenda. Na sisi wanawake ndio tunasababisha wanaume wanaenda kutafuta bibi wadogo. Hivyo basi niwaambie tu kweli ni kwamba tunatakiwa wanawake tubadilike. Tutasikiliza kitchen party mpaka za wazungu, lakini tusipoanzisha kuwaheshimu wanaume, hizo kitchen party zitakuwa ni kazi bure. Hivyo basi ukiwa kama ni mwanamke unanisikiliza sasa hivi, muheshimu mume wako. Amekosea, kaa naye chini, ongea naye kwa urafiki kabisa. Tena ikiwezekana, ndugu yangu, usimwambie siku hiyo, na hata ikiwezekana mezea tu, mezea tu. Kwani ukimezea inakuwaje? Mangapi tunayamezea watu na tunaishi? Sio kila unachokisikiliza atakuja hapa. Yani unakuta mwanamke mwingine hata mwanaume hajatua mzigo anamdaka. Na kingine sasa niwaambie, ambacho kinakela sana wanaume, unahisi kwamba wewe ukifanya hivyo mwanaume hata kuacha, ni kutoa siri za ndani. Pia na yenyewe ni kero kwa wanaume. Unakuta mwanaume anakusimulia vitu mpaka unasema basi tuwakalili wanaume hawa wakoje. Mwanaume hataki kelele, kama nilivyowaambia awali. Mwanaume hataki makeke mengi. Mwanaume anataka vitu vitatu: utulivu, usikivu, heshima. Umemwambia mme wako, mme wangu chakula kimekwisha. Sawa mke wangu. Yule mtu mzima anaelewa. Hivi unajua nishakwambia chakula kimeisha? Wewe uko tu. Hapana, watu hatuendi hivyo ndugu yangu.
Tutaolewa, tutaolewa, tutaolewa. Kila mwanaume utamuona mbaya. Sasa hivi imejengeka kwenye jamii, mwanaume hamna, wanaume wabaya sana. Tunawajengea nini watoto wetu wa kike wanaokuwa? Wawachukie wanaume, wachukie kuolewa na wanaume, kwamba wanaume hawafai? Hapana. Mimi ninachokisema kama mwanamke ninayetetea wanaume, wanaume wapo na wapo tu na wapo sana, wa kujenga familia wapo. Wanawake wenzangu wapo, tena wapo wanaume wa kuoa mwanamke, anaoa, anafunga ndoa, anakuwa na familia yake nzuri. Ni kuwaelewesha tu. Ukiangalia nchi zetu za Kiafrika hakuna darasa la kumfunda mtoto wa kiume kwamba wewe mtoto wa kiume ukienda kwa mke wako ishi naye hivi na hivi na hivi. Alipo hilo darasa, alipo kabisa. Hivyo basi wanaume unakuta wana mitihani mingi. Anaoa mtoto wa watu amjui alikotokea, wanaishi. Akija kwako wewe mzazi akikuletea malalamiko, unamhukumu mtoto wa kiume kwamba kumbe amekufanyia hivyo. Hapana. Tukae na watoto wetu wa kiume majumbani, ikiwezekana tuwafundishe jinsi ya kuishi na wanawake, kulea familia zao. Anapoenda kwenye maisha yake ya kuoa, anajua jukumu langu ni hili, jukumu langu ni hili, nishaambiwa. Lakini tusiwalaumu watoto wanawake, tusiwalaumu wanaume kwamba hakuna sasa hivi hakuna wanaume wa kuoa. Sasa hivi mwanangu, hapana, hatutaweza kujenga jamii iliyo bora. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha vitendo vya ukatili vinatokomezwa majumbani, hasa kwa hao wanaume wanaoonekana sasa hivi nongwa. Mwanaume mpaka anafikia kukupiga, ndugu yangu, umemjibuje? Ukiomba msamaha ukajishusha, mwanaume atakupiga. Siamini kwa hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.